Kwa mujibu wa shirika la habari la A News la Mashariki ya Kati limeripoti kwamba usiku wa kuamkia leo jeshi la Israel lilifanya mashambulizi kadhaa ya anga Jumapili jioni kote nchini Syria yakilenga maeneo karibu 100 kufuatia kupinduliwa kwa utawala wa Assad. Kulingana na ripoti hiyo, Israel ilifanya mashambulizi ya angani katika maeneo kadhaa ya kimkakati nchini kote baada ya jeshi la Israel kukalia kwa mabavu upande wa Syria kwa mlima Hermon katika milima ya Golan. Ilifanya juhudi kubwa kupunguza uwezo wa kijeshi wa jeshi la Syria kubaki kutoka kwa utawala wa Assad na kuanzisha wimbi kubwa la mashambulizi nchini Syria, ambapo taarifa hii imeripotiwa na chaneli 12 ya Israel. Ndege za kivita za Israel zililenga kambi za kijeshi, vituo vya ulinzi vya anga na makao makuu ya kijasusi pamoja na maghala ya makombora ya masafa marefu na mafupi, vituo vya kutengeneza silaha na hifadhi zisizo za kawaida za silaha. Mbali na operesheni za ardhini kama vile zinazohusisha milima Hermon na kupelekwa kwa wanajeshi kwa eneo la Bufa katika milima ya Golan, jeshi la Israel katika siku chache zilizopita pia lililenga maeneo kusini mwa Syria kutoka Daraa hadi mji mkuu Damascus na Masyaf huko kaskazini. Kuharibiwa kwa mifumo ya ulinzi wa anga ya Syria kunamaanisha kuwa Israel inaweza kufanya mashambulizi yake ya anga kwa uhuru zaidi, ripoti hiyo ilibainisha. Kabla ya mashambulizi hayo, jeshi la Israel lilitoa taarifa ikiwataka wakazi wa maeneo yaliyo karibu na mpaka wa Israel ikiwemo miji na vijiji vya mkoa wa Quneitra, Alhamidia, Samdania magharibi mwa Al-Kaitania kusalia nyumbani. Hatua hii ya jeshi la Israel kuweza kufanya mashambulizi nchini Syria inakuja saa chache toka waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alipoweza kuhutubia kwa muda mchache kwa kusema kwamba hatua ambazo amezipongeza sana za Bashar al-Assad kuweza kuondolewa madarakani ni hatua nzuri ambazo zimeweza kuwafikiwa na kusema kwamba Syria sasa huenda wakawa huru. Na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliweza kusema kwamba hii ni siku ya kihistoria kwa Mashariki ya Kati, kuanguka kwa utawala wa Assad. Udhalimu huko Damascus kunatoa fursa kubwa, lakini pia kumejaa hatari kubwa. Kuporomoka huku ni matokeo ya moja kwa moja ya hatua yetu ya nguvu dhidi ya Hezbollah na Iran, wafuasi wakuu wa Assad. Ilianzisha majibu ya mlolongo wa wale wote wanaotaka kujikomboa kutoka kwa dhuluma hii na ukandamizaji wake. Lakini pia inamaanisha kwamba tunapaswa kuchukua hatua dhidi ya vitisho vinavyoweza kutokea. Mojawapo ni kuvunjika kwa makubaliano ya kutenganisha majeshi kutoka mwaka 1974 kati ya Israel na Syria. Mkataba huu ulifanyika kwa miaka 50. Jana usiku ilianguka. Jeshi la Syria liliacha nafasi zake. Tulitoa agizo kwa jeshi la Israel kuchukua nyadhifa hizi ili kuhakikisha kuwa hakuna jeshi la maadui linalojipachika karibu na mipaka ya Israel. Hii ni nafasi ya ulinzi ya muda hadi mpangilio unaofaa unapatikana. Sasa hapa nimenukuu kipande kidogo cha waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alipoweza kuzungumza hapo jana kufuatia mapinduzi ya Rais Bashar al-Assad pale nchini Syria. Netanyahu katika kauli yake, ukiangalia vizuri, aliweza kuzungumza kwamba aliweza kutoa agizo kwa jeshi la Israel kuchukua nyadhifa hizi za kuhakikisha kwamba hakuna jeshi la maadui linalojipachika karibu na mpaka wa Israel, na nafasi hii ya ulinzi ni ya muda hadi mpangilio unaofaa unapatikana. Imejaribu kuweza kushambulia baadhi ya maeneo jeshi la Israel ili kuweza kutoa onyo kwa waasi nchini Syria, lakini vile vile hata jeshi la Syria kwamba wasithubutu kuweza kuigusa Israel, kwa sababu kumekuwepo na hisia kwamba huenda kuwa Israel iliwekeza nguvu kubwa kwa waasi kwa ajili ya kuweza kufanya mapinduzi ya kumpindua Rais Bashar al-Assad, ambapo mji mkuu wa Damascus kwa sasa uko chini ya waasi wao kwa uangalizi zaidi baada ya waziri mkuu huyo kuweza kuchukuliwa na kuweza kutoa taarifa kwa kusema kwamba yeye yuko tayari kushirikiana na serikali yoyote ile ya Syria na yuko tayari kukabidhi madaraka wakati wowote. Sasa hatua hii ya mashambulizi ya Israel usiku wa kuamkia leo bado haijapata sura ya halisi ya moja kwa moja kwamba nini ambacho Israel ilikuwa ikilenga zaidi, kwa sababu Israel imekuwa kwenye mlolongo mkubwa sana au mzozo mkubwa sana na wanamgambo wa dola ya Kiislamu wa Hezbollah pale Lebanon, na Hezbollah ilitaarifiwa kwamba huenda ilikuwa ikishirikiana na vikosi vya Syria kwa ajili ya kuweza kuishambulia Israel kipindi kile wakati vita vikiwa vinashamiri kabla hatua za usitishaji wa mapigano hayo kuweza kufikiwa. Lakini vile vile Iran pia anashutumiwa kuwa ni mshirika mkuu kabisa katika nchi ya Syria baada ya vikosi vya Hezbollah kuweza kupewa support kubwa ya nguvu ya kijeshi na silaha pia za kutosha kuweza kupatiwa kwa ajili ya kuweza kufanya mashambulizi. Lakini inaarifiwa kwamba mifumo ya ulinzi ya Syria kwa ajili ya kuweza kupambana na roketi mbalimbali au makombora ambayo yanaweza kutupwa angani imeweza pia kuharibiwa mara moja baada ya mashambulizi ya Israel kuchukua nafasi katika operesheni yake ambayo imeweza kuifanya baada ya kuweza kuishambulia Syria usiku wa kuamkia leo. Mbali na operesheni za ardhini kama zile ambazo zinahusisha milima ya Hermon na kupelekwa kwa wanajeshi katika eneo la Bafa katika milima ya Golan, pia jeshi la Israel siku chache zilizopita ililenga maeneo ya kusini mwa Syria kutoka kwa Daraa, mji mkuu wa Damascus, na Mayafa huko kaskazini. Kwa hiyo tunaona kabisa jeshi la Israel bado linaendelea kufanya mashambulizi yake katika ardhi ya Syria. Sasa hivi Syria iko chini ya waasi, ambapo kikundi cha HTS ambacho kimeweza kuongoza mapinduzi hayo chini ya kiongozi ambaye alikuwa akisimama kidete, ambaye asili yake ni chimbuko kutoka kundi la Al-Qaeda. Bado kuna furaha ya pekee sana, furaha ya kipekee katika nchi hiyo baada ya wananchi wote wa Kristo kwa Islam kuweza kufurahia kile ambacho kimeweza kutokea kufuatia mapinduzi haya ya kijeshi. Na Rais Bashar al-Assad kwa hivi sasa yuko nchini Moscow, Urusi, baada ya kuweza kupatiwa hifadhi huko. Yeye na mke wake pamoja na familia yake nzima waliweza kuambatana. Na taarifa zinasema kwamba kabla ya waasi kuweza kuingia katika mji mkuu wa Damascus, rais huyo aliweza kuchukua ndege haraka sana na kuweza kusafiri kusikojulikana, ambapo hapo baadaye wachambuzi wa masuala ya kidiplomasia ya kimataifa waliweza kuripoti kusema kwamba Rais Bashar al-Assad inawezekana ameelekea nchini Urusi. Ndipo hadi baadaye shirika la habari la TASS la nchini Urusi, kufuatia taarifa zilizotolewa na Kremlin, ikulu ya Moscow, Urusi, lilipoweza kuripoti kwamba rais huyo ambaye ameweza kuondolewa madarakani yuko nchini Urusi na ameweza kupewa hifadhi ya kisiasa. Urusi ni moja kati ya nchi ambayo imekuwa na uhusiano mzuri sana na Syria, na hofu kubwa inaweza kupelekewa kwa makundi zaidi ya kigaidi kuweza kuzalishwa nchini Syria kufuatia kuwepo kwa mgawanyiko mkubwa sana kwa nchi hizi kama Urusi, lakini vile vile Marekani, tunaona kama Israel uko ndani, kuna Ufaransa na nchi nyingine nyingi ambazo zimekuwa zikitoa misaada kwenye mizozo hii ambayo imekuwa ikiathiri maisha ya binadamu. Sasa mtazamaji wa ZTV, kwa taarifa zaidi basi usiache kusubscribe channel yetu, lakini kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi basi nikuombe gusa hicho kitufe cha subscribe hapo chini, lakini alama ya kengele hapo pembeni. Vile vile usisahau kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.
Iran, Assad's main supporters. It set off a chain reaction of all those who want to free themselves from this tyranny and its suppression. But it also means we have to take action against possible threats. One of them is the collapse of the Separation of Forces Agreement from 1974 between Israel and Syria.